Alo, rafiki habari? Naulizaje? Jana tulikuwa na wewe? Oh, tulikuwa na wewe alafu tukaenda kulewa. Kwani tulilewa aje, yani? Eh, tulilewa vibaya sana. Na nikuulize, kuna mwanamke yeyote uliniona naye jana? Sikukuwa na mwanamke yoyote. Na sasa kuna suruali ya mwanamke nimepata kwa bag yangu. Eh, hii bag yenye nabebanga laptop nayo. Na laptop haiko. Sasa ndio nilikuwa nashangaa ati nilinunua suruali jana ya mwanamke. Ati nilisema nitakuwa naivaa. Sasa navaaje suruali ya mwanamke jamani? Na sasa laptop yangu ilienda wapi? Oh, niliambia huyo mtu aichukue ati ni zawadi. Ai, sasa zawadi aje? Si ungenikataza hata wewe. Ulijaribu kunikataza nikakwambia ni ukwende huko. Ai, ai, ai. Siku ingine mkiona nafanya ujinga kama hii, mnipige, mnipige. Na sasa pia naona ni kama nimenunua hata hizi paka zenye ziko kwa nyumba mimi ndio nilinunua. Paka. Sasa paka unataka nikupee paka mimi kwa sababu mimi sitaki. Kwanza za black. Hautaki paka? Ai, sasa hizi paka mimi nitafanyia nini? Fanya hivi, hebu tafuta gunia ukuje nayo tuziweke kwa gunia twende tutupe huko kwa. Ati nikinunua hizo paka nilisema zinanikumbusha of my ex. Oh, ati black ndio ilikuwa inanikumbusha ati roho yake nyeusi mbaya. Lakini sasa surely nikifanya hizi vitu zote nyinyi mlikuwa wapi? Ati nilikuwa nataka kwenda kuchorwa tattoo. Tattoo ya nini sasa? Ugali, kuku na mrenda. Aki. Sasa he, sasa tattoo ya ugali, kuku na mrenda nilikuwa nafaa nichorwe wapi sasa? Ati nilikuwa nasema kwa tumbo. Kai. He. Fanya hivi. Aki next time ukiona nafanya vitu zingine za ujinga kaa nimelewa, please. Please. Na sasa huyu mtu amenilipia laptop tu, hebu kuja twende tumtafute. Alafu tafuta mteja wa hizi paka ama tupeane bure basi. Wewe kuja twende tutafute huyo mtu wa laptop iko na vitu zangu za kazi. Hii mimi hii pombe yangu mi. Harakisha, harakisha, harakisha twende.